Maasai Channel tenebo Mateshet Olosho Lang.
Eng'ura emiasiyasa supati inyi tedukuya nkonyek ooltung'anak. Emiakuku sunkuroro nkajijik inyi entumo amu mirumurumu aikata shunet. Lepapa linyi otii keper ilalashera eng'ura ate. Eng'ura emiasiyasa supati inyi tedukuya nkonyek ooltung'anak. Emiakuku sunkuroro nkajijik inyi entumo amu mirumurumu aikata shunet. Lepapa linyi otii keper ilalashera eng'ura ate.
Zaburi 82 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Niwatangulie kusoma. Neno la Mungu linasema, Mungu amesimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mfanyieni hukumu maskini na muhitaji, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na muhitaji, mwokoeni mkononi mwa wadhulumu. Wajuie wale wala hawafahamu kutembea gizani. Misingi yote ya nchi imestilika. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu yote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. E Mungu, usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Amen.
Mithali 3:27 hadi 30, nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana. Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako, nenda urudi, halafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu nawe. Usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama. Usishindane na mtu bila sababu, ikiwa hakudhuru kwa lolote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wiki hii tumepewa kujifunza pamoja juu ya haki na huruma, na leo ndio siku ya mwisho kufundishana na kukumbushana juu ya jambo hili. Tumeanza wiki iliyopita na leo inakuwa ni mwisho. Na neno hili ambalo nimelisoma, nimesoma jinsi lilivyopangwa katika utaratibu wa kanisa letu. Wiki hii tumepewa kujifunza habari ya haki. Tunasema neno kuu lilikuwa linasema tunaitwa kutenda haki na huruma. Na neno haki na huruma ni mambo ambayo tunayajua kwa kawaida ukisema haki, lakini inawezekana hatufahamu kwa undani sana habari ya neno haki na huruma. Na haya ni mambo mawili kama kushoto na kulia. Maana kinyume cha haki ni upande wa pili. Kama hutendi haki, hutendi huruma. Kama unatenda huruma, pengine sio haki. Niseme haki sio huruma na huruma sio haki. Haki sio huruma na huruma sio haki. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumza habari ya haki, ni kile anachostahili mtu yeyote kupewa kwa jinsi alivyoumbwa na Mungu. Ni lile jambo ama ile kitu ambacho utakiwa ufanyiwe kwenye maisha yako. Ukisoma vizuri habari hiyo katika hali ya kawaida, ili nisikupeleke mbali. Kula chakula ni haki ya kila mtu anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Ore endaa naa kenya iltung'anak pookin, naa haki enye peenya oltung'ani endaa, ore nina kama unakula asubuhi, wanakula mchana, lakini ni haki yako ule ili uishi. Mtoto anahitaji kusoma, ni haki yake ya kimsingi wazazi wake wampeleke shule. Hiyo lazima wampeleke shule. Tenimiyieu ne sheria inalazimisha mpeleke shule. Akiumwa ni haki yake umpeleke hospitali akatibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kutembea na hiyo neno haki peke yake. Mtoto lazima avalishwe nguo, anunuliwe nguo na wazazi na walezi, avalishwe vizuri, apendeze, avae na viatu, aende darasani. Ni haki yake ya msingi. Na usipofanya hivyo, sheria ya mtoto ya mwaka 2009, sheria namba 21, ina sehemu inaelekeza vizuri habari ya haki ya mtoto, zimetajwa zote hapo, kwa maana anatakiwa kufanya nini. Nilikuwa nafundisha sehemu moja, akasema ni kweli hata sasa hivi katiba yetu haionyeshi kwamba haijatoa sheria inayozungumza habari ya haki ya watu wazima kulelewa ama kutunzwa na watoto wao baada ya wao kukosa nguvu. Lakini kuna sheria inayomwelekeza mzazi kumsaidia mtoto, kumlea katika hali zote mpaka atakapofikia umri wa miaka 18 kwenda juu. Nilifurahi hivi karibuni aliposema tunataka tutunge sheria ya wazazi, sheria inayolinda wazazi dhidi ya watoto, sheria itakayomlinda baba ambaye hana nguvu, mama ambaye hana nguvu, na ana watoto wanaweza kumsaidia. Sasa hivi hamna. Kama una watoto na nguvu huna, una sehemu, hakuna mahakama itakayo kusikiliza kwamba wewe unakwenda kuwashtaki watoto wako wakupe haki ya kutunzwa.
Metii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama baba na mama hata hawali chakula, hawavai, netii nkera nena naisuma neshomoita shule, neeta irkasin, nemeing'uraa ntoiwuo enye, tenikigoliki wewe kama mzazi meeta enilo. Pooki entoki nindim ataasa eng'uiki ake eng'uiki ajoki ang'uiki eng'uiki namna hiyo, kake huna sheria ya kumkamata. Kake tapala sii enkerai piitu iya shule alafu pidol enaa kama hawajafika serikali hawajafika hapo dakika 0, wakukamate wakuweke ndani. Lakini wewe baba, wewe mama, haki yako bado haipo. Kwa hiyo kama watoto hawana huruma, sasa hili jambo la pili, kama watoto hawana huruma na wazazi wao, mzazi wewe umeenda, umeisha, umeshaenda. Kwa naenda haraka kidogo. Kwa huruma, huruma ni jambo ambalo mtu anamfanyia mwenzake kwa neema. Naweza kusema ni jambo la neema. Anachokufanyia jirani yako, analokufanyia jambo mtu mwingine ni kwa neema, sio stahili yako. Kwamba hata asipokufanyia hivyo huwezi kumdai. Huwezi kusema kwa nini hujanifanyia hivi. Ili la wazazi, kwa mfano wazazi na watoto wanayo haki, lakini haijawekwa, haijabainishwa kwamba sasa ni haki lazima unaweza kumshtaki. Kwa hiyo kinachotembea hapa ni kitendo cha huruma peke yake. Kama hata kuhurumia, maana yake huwezi kumshtaki. Mwandishi kwenye neno hili anasema usiwanyime watu mema yaliyo haki yao. Leo tuko kanisani kwa mfano, tuchukulie tu mambo marahisi. Waimbaji wanafanya mazoezi, kwaya ya imani, kwaya ya Sayuni. Alafu wiki nzima anafanya mazoezi kwa mfano. Alafu naingia ibada mwanzo mwisho, sijapa nafasi ya kuimba. Inakuwaje? Nyinyi waimbaji, inakuwaje? Maana amesema mimi nimejiandaa na wakati wote unaona mimi nafanya mazoezi na hukuniambia kwamba nafasi Jumapili haipo. Maana umewanyima haki ya kuimba, maana tayari wanajua kwamba wataimba. Kake kwa ngasi hata umewanyima hiyo haki ya kuimba, tayari imeshakuwa ni janga lingine. Lakini kwenye mstari unaofuata anasema tena, anasema ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda hayo. Ni kweli mwinjilisti alikuwa hapo, anaweza kuambia jamani, kwaya naomba muimbe. Mtoto acha kuimba, imba kitabuni, kwaya waimbe. Ni haki yao, kwa sababu kwanza tayari umeshaweka ile kundi kanisani na wanajua wataimba, na wanajua wana wajibu wa kuimba, na wanajua wana haki ya kupewa nafasi ya kuimba. Haki usipowapa, hiyo kesi lazima ifike ofisi ya ushirika. Mchungaji mwinjilisti hajatupa kuimba. Wiki ya pili hii sisi hatupati nafasi ya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema usimwambie jirani yako nenda urudi, alafu kesho nitakupa, nawe unacho kile kitu karibu na wewe. Habari ya majirani sasa ni jambo la huruma hilo. Nelotu entomononi natong'orikia unga, watoto wanakwenda machungani, alisahau kusaga mahindi jana na unga umeisha na watoto wanatakiwa wale waende machungani. Nirriwaa enkerai naa kehor ene wenkiti bakuli, ewa taa akeyie ena bakuli tiaki nkoto ng'ania nade, tiaki maishoo enkiti unga amu atong'orikia taa esiai tenewueji. Bwana Yesu asifiwe. Arashu neeta ninye enkaini, shomo tiaki nkoto fulani ntaisho enkiti unga lepalai amu ugali umekataa kufika mahali pake. Etaa enkiteke, iyiolo enkiteke? Sio uji, sio ugali.
Naa sidai oshi enkiteka amu meyieu ninye mpuka nemeyieu kule amu enipik enkiti chumvi nina nejia. Bwana Yesu asifiwe. Mayiolo enaa kenya nkera kuna olong'i enkiteka amu ore taake naa apa yiok kake aiba apake nanu enkiteka, ilikuwa sipendi. Alafu naa ake duo aihori olaibaka neeku naruko alo. Bwana Yesu asifiwe. Entoki naikirikira ake duo nji. Nikijokini taa alafu ning'adari alo. Bwana Yesu asifiwe. Nejoki homo lepalai tiaki ntaponiki pee maitagolo ena unga peeku orgali iwe ifai kusonga. Niata niyiolo ajo iyata unga nabore, iyata oltoo ashu oltoo obo naaji obore unga. Nijoki tang'asa nkuna nji mpaka ade teipa. Kama yes, mambo yataiva wakati saa hii mwenzako ndio anataka uji huko jikoni na hujakomaa bado, unamwambia nenda, alafu nitakushughulikia baadaye. Niata sii na unga. Wamama mpo? Wamama mpo? Bwana Yesu asifiwe. Usifanye hivyo. Wala ke biara, wala ke pelotu sinye. Fanya jambo la huruma. Hapo ni jambo la huruma, sio jambo la haki, lakini ni jambo la huruma. Sio lazima umpe, lakini ni muhimu umpe. Kwamba sasa jamani, huyu mtu ametindikiwa na unga, niata si etii kwenye ndoo yako imejaa unga, unatakiwa muhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majirani mpo? Je, mna majirani? Je, mnawapenda? Mwisho, usishindane na mtu bila sababu ikiwa hakudhuru kwa lolote. Usishindane na mtu, usishindane na jirani yako. Tunajua tunaishi na watu wa aina mbalimbali. Kwenye maboma tunaishi familia kubwa kubwa. Telo kanako ambao wana familia kubwa kwenye boma moja. Kuna watu wanaishi na majirani ambao wamepakana na wao. Na majirani wengine si wema, majirani wengine ni wakorofi, yaani unatamani hata uhame hapo. Kake Redoki hapa alisema kwamba unaweza kuchagua rafiki lakini huwezi kuchagua jirani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuchagua rafiki lakini huwezi kuchagua jirani. Unajikuta umepakana na mtu usiyemtaka. Akaja akanunua kiwanja karibu na wewe, akajenga nyumba hapo. Nepik enkang enye inewueji, nepik enkaji inewueji. Nemining'ong'o na nemeeta ake eninko. Bwana Yesu asifiwe. Majirani wengine changamoto, akiona kuku wa jirani yake shida. Melang orkuo taata alang'aki kwa jirani hata aende, ni shida, ni problem. Yaani ni mtafika mpaka mahakamani. Lakini anakuambia usishindane na jirani yako, ama usishindane na mtu yeyote ambaye hawezi kukufanya lolote kwenye maisha yako. Kumbe kuna majirani tushindana nao. Naa kenare oltung'ani le pesho amu ore ninye ake nemeeta ake entoki naas ata ninye naaji enikimba meeta ake enikinko. Kanyoo iyie piimpaha? Kwa nini unahangaika? Niyiolo ake ajo hata kubadilisha maisha yako. Hatima ya maisha yako itabaki hapa hapa kama Mungu alivyokusudia. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unahangaika? Kama hakubadilishi hatima ya maisha yako, kwa nini unahangaika? Si ukae, ahangaike, achoke, atulie. Kake ore piiyiolou ajo atakubadilisha hatima yake, hatima ya maisha yako, ng'oru pee mtengeneze mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipata na mhubiri mmoja anakuambia usikatae kukutana na changamoto. Omba Mungu akupe hekima ya kupambana na changamoto, maana changamoto hazina budi kuja. Ukisema hutaki kukutana na changamoto utakufa haraka, kwa sababu changamoto hazina budi kutokea. Kwa hiyo eniata oltung'ani nidol ajo mining'ore nimishindanare, tapaashare, mradi duo akeyie metaa mikinyalaki maisha ino. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati.
Leo tumepata neema ya kuja kuwasindikiza wenzetu hawa ambao wamejiandaa kwa muda mrefu tenkata naado oleng, na leo wanataka kufika kusema kwamba kazi yetu ambayo tumefanya ni njema. Tuje tuwaone, tuwasikie, na tukaalika na marafiki mbalimbali ili waje watupe company. Walioko hapa kama mnavyowaona ni watu ambao wameshughulika na hii kwaya mpaka wamefika mahali hapa leo. Na kwa sababu ya ibada hii nimefikiri ni tumalize zoezi la kuzindua, kwa sababu ni swala la kiibada. Tufanye katikati ya ibada ili tuweze kuzindua albamu yao ya kwanza ambayo iko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele yenu ni flash ambazo zimetengenezwa na kwaya yetu ya Sayuni na albamu yao ya kwanza ambayo wameomba izinduliwe leo tarehe 4 mwezi wa 7 2026. Na sisi tunaenda kufanya hivi kwa jina lake Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa ajili yao. Kwa hiyo sasa flash hizi zimezinduliwa na tufanye maombi kwa ajili, usiende washao, tufanye tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya nyimbo hizi, albamu hii ya kwanza ya kwaya yetu ya Sayuni ambayo kwa neema yako umewawezesha kuandaa na leo wameweka wakfu na kuzindua albamu hii. Uibariki na kuitakasa ili neno lako linapokwenda kuhubiriwa, sifa zikurudie wewe uliye Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tubariki sisi sote. Amen. Piga makofi kwa ajili ya hawa. Basi albamu hii imeshazinduliwa rasmi kama nilivyosema. Mimi naitwa Mchungaji William Mollel, mchungaji kiongozi usharika wa Ormolog, ambaye pia ni mlezi wa hii kwaya, kwaya yetu ya Sayuni mtaa wa Roslyn. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza kwaya hii kwa hatua hii ambayo wamefikia kuzindua albamu yao ya kwanza ambayo itatusaidia sisi katika kueneza habari ya neno la Mungu kila mahali. Niwapongeze, lakini pia niendelee kuleta wito kwa ajili ya wale wote wenye wito wa kuimba kujiunga na kwaya hii ya Sayuni kwa ajili ya kumhubiri Kristo kwa njia ya nyimbo. Tunaamini kwamba katika nyimbo hizi ambazo zitaimbwa hapa zitakwenda kuwafundisha watu wengi na kuwabadilisha maisha yao na katika imani yao kumtegemea Kristo. Naomba niwakaribishe katika kutazama na kuangalia nyimbo hizi ambazo zimerekodiwa na kwaya yetu hii ya kwaya ya Sayuni ya mtaa huu wa Roslyn. Mungu awabariki sana. Karibuni tujifunze neno la Mungu kwa njia ya nyimbo. Amen.
Aaji enkarna Luka Lemoyo, ormwenyekiti le kwaya e Sayuni tiatua usharika Ormolog tormutaa le Rosilini. Anara ormwenyekiti le kwaya e Sayuni lormutaa le Rosilini.
Ore ena kwaya nikinterutua apa 2015. Kinchukuru Enkai amu eretokito iyiook, kidolta emayiani Enkai mpaka taata. Ajoki ilaranyak pookin matagol tiatua ele rorei le Nkai. Kinterutua apa kira iltung'anak 10 omataa iltung'anak 25, nekitaranya isinkolioitin. Ore taata tena olong' nikigira aapuo aamayian isinkolioitin lang' lenkisisa oonapita osinkolio oji enare neseremi Enkai, ojo kenare pee eseremi nilepunyeki Enkai amu aira Enkai. Kinchukuru ilaranyak pookin oobo looetuo enewueji, kinchukuru loopapa oobo looetuo enewueji aang'amu emayiani naishoo iyiook Enkai amu engolon enye. Kijokito ilaranyak pookin entagol tiatua enkarna Olaitoriani, nchoo emayiani intae nilepunyeki intae.
Kwa jina naitwa Goodluck Yohana Mgeni, ni mwenyekiti wa kwaya usharika wa Ormolog, lakini ni mwenyekiti wa kwaya za kanda yetu ya sita. Ninamshukuru Mungu kwa tarehe ya leo, tarehe 4 ya mwezi huu wa 7, kusherekea uzinduzi wa kwaya yetu ya Sayuni mtaa huu wa Roselyn, kwa jambo kubwa ambalo Mungu ametupigania hata kufikia leo uzinduzi wao. Kwaya ya Sayuni ni kwaya ya 17 ndani ya usharika wetu wa Ormolog, lakini ni kwaya 42 kati ya kanda yetu ya sita. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa yote aliyo. Kwa hiyo ninawakaribisha Wakristo wote kwa kuwasupport, lakini pia na kuwaombea. Baada ya kufanya uzinduzi huu, tuzidi kushikamana kama tulivyokuwa tumeshikamana mwanzo, maanake mategemeo yetu ni kufanya kazi hii au hii video ya kwanza, lakini tunategemea tufanye video ya pili na ikiwezekana na ya tatu. Kwa hiyo naomba kwaya zingine zote zichukue mfano kwa kwaya hii ya Sayuni ili basi na wenyewe waweze kutoa video zao. Mungu awabariki sana.
Maasai Channel tenebo mateshet olosho lang'.